Asante Pauline Mvungi kwa kutuletea habari za kitaifa, kimataifa na biashara. Na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Baraza la Michezo la Taifa BMT limekabidhi ofisi na vifaa kwa uongozi mpya wa chama cha mpira wa netball Tanzania CHANETA na kuwataka kusimamia na kuendeleza mchezo huo nchini. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa zoezi la kukabidhi ofisi na vifaa kwa uongozi mpya, afisa michezo kutoka BMT Apasi Alema ameutaka uongozi mpya kukuza mchezo huo kwa kuja na vitu vipya vinavyoendana na dunia ya kisasa.
Mna majukumu makubwa ya kuweza kusongesha mbele mchezo wa netball, kuhakikisha matamanio ya Watanzania yanafikiwa, lakini pia tunataka tuone mambo mapya, mambo mazuri, mambo makubwa. Ni njia mojawapo pia mnatakiwa muangalie dunia inaendaje.
Kwa upande wake, uongozi wa zamani wa CHANETA kupitia mwenyekiti wake Daktari Devota Marwa na katibu Hilda Mwakatobe wamewaasa viongozi wapya kubeba majukumu ya kuendeleza mchezo huo, huku uongozi mpya chini ya mwenyekiti Stella Mwangomela na katibu Rahma Kilimba wameahidi kutekeleza majukumu yao ili kufikisha mchezo wa netball mbele zaidi.
Nawakabidhi na nyie kijiti, fanya kile mnachoona. Niombe tu mpokee yaliyokuwa mazuri tu kutoka kwetu, myaendeleze na ikiwezekana mfanye zaidi ya pale, na yale mapungufu ambayo mmeyaona au mliambiwa au mliyasikia kwamba CHANETA tulikuwa nayo, tunaomba myatumie kama fursa.
Tuliweza kufanya kazi na kutimiza majukumu ipasavyo mpaka tulivyofikia tamati ya uongozi wetu. Asante kiongozi wa BMT kwa ajili ya usimamizi wa uchaguzi mpaka kufikia mahali hapa kuwapata viongozi ambao tunakabidhiana vijiti.
Ninaomba niwaahidi kwamba tutaendeleza pale mlipoachia. Yale yote mazuri mlioyafanya tutayachukua. Tutaomba ushauri sana katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Mipango ni mingi, mtaisikia, tukianza na uandaaji wa kalenda ya mwaka ya matukio ya Chama cha Netball Tanzania pamoja na kuanzisha kozi mbalimbali za kuendeleza walimu na waamuzi wa mchezo wetu, tukiendelea na mipango mingine ya kuendeleza chama kwa pamoja.
Esther Mtebe, Channel 10 Michezo.
Asante Esther Mtebe kwa taarifa hiyo. Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini TPBRC imeweka wazi mchakato wa uchaguzi wa chama hicho huku kikiri kufikia mafanikio kwa kiasi kikubwa katika kuendeleza mchezo huo nchini. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa kamisheni hiyo Jacob Mbuya, ambapo ameweka wazi mchakato wa uchaguzi unavyoendelea sambamba na kufanikiwa kutengeneza katiba mpya, huku akikiri kufikia malengo ya majukumu yao waliopewa wakati wanakabidhiwa uongozi huo.
Ni zaidi ya mapambano 200 takriban yamechezwa kwa mwaka 2025 mpaka 26. Kwa hiyo niseme tu hii ni lengo letu ambalo tulikuwa tunalipigia debe, lakini pia tulikuwa tunalitazama kwa jicho la tatu kwamba mabondia lazima wapate nafasi za kucheza, kuonekana, lakini pia na maslahi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa namna moja au nyingine kupiga hatua katika mchezo huu wa boxing. Kupiga hatua nikimaanisha kuutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine, ambapo tumeanza michakato ambayo hii tunaanza kushirikiana na vyama shiriki ikiwemo chama cha waamuzi kufanya semina za waamuzi ili kuboresha viwango vyao, kuwapa grade, maana waamuzi wengi wamekuwa na grade moja. Kwa hiyo mapambano yakitokea yalikuwa yanamchagua tu mwamuzi yote anaweza akachezesha pambano kubwa, pambano dogo na pambano la kati. Kwa sasa hivi tumekuja na mchakato wa kuwapa grade waamuzi. Tumepewa jukumu. Nadhani kitu cha msingi hapa cha kujadili ni jukumu ambalo tulopewa, jukumu lilokuwa mbele yetu ambalo lilikuwa ni kuandaa katiba, lakini pia kuandaa katiba, kuandaa kanuni pamoja na kwenda kwenye uchaguzi mkuu, kitu ambacho tayari tumeshakifanya kwa asilimia 90 au 100. Katiba iko tayari, imeenda kwa msajili. Kwa hiyo tunasubiri muda wowote, ikisharudi kwetu tutaanza mchakato wa uchaguzi haraka iwezekanavyo. Lakini mpaka dakika hii nikwambie tu kwamba tushamaliza mchakato wa katiba na mchakato wetu umefuata utaratibu au kanuni zote, ikiwa maanisha kwamba tumewashirikisha wadau wote wa mchezo wa boxing, ikiwa ni vyama shiriki, chama cha mabondia, chama cha waamuzi, chama cha makocha, chama cha mapromota, lakini pia madaktari pamoja na wadau wa ngumi wote, waandishi wa habari walikuwepo.
Serikali imesema haijakosa fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Arusha, ikisisitiza kuwa mradi huo unaendelea vizuri na unatarajiwa kukamilika ifikapo Julai 2026 kama ilivyopangwa. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, kufuatia taarifa zilizosambazwa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii zikidai kuwa serikali imeomba msaada wa fedha kutoka China ili kukamilisha ujenzi wa uwanja huo. Msigwa amesema taarifa hizo zilimnukuu vibaya naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa James Millya na kusisitiza kuwa serikali haijakwama kifedha katika utekelezaji wa mradi huo. Aidha, Msigwa amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo kuchangia bajeti ya serikali inayogharimu miradi ya maendeleo na uanzishwaji wa miradi mipya. Katika hatua nyingine, ameweka wazi na kuwataka Watanzania kuendelea kujiandaa na mashindano ya AFCON 2027, akibainisha kuwa mashindano hayo yatatoa fursa nyingi za kiuchumi na kijamii kwa nchi. Wajumbe kutoka nchi 12 za Afrika wakiwemo wawakilishi wa chama cha mifuko ya matengenezo ya barabara barani Afrika ARMFA wametembelea uwanja wa michezo uliopo Arusha ili kujionea maendeleo ya mradi wa ujenzi wa kisasa. Ziara hiyo imefanyika kwa maelekezo ya Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega kwa Rais wa ARMFA na kaimu mtendaji mkuu wa Bodi ya Mfuko wa Barabara Tanzania Mhandisi Rashid Kalimbaga ili kuwaonesha wageni hao ukubwa, kasi na ubora wa kazi zinazofanyika katika uwanja huo. Pia ziara hiyo imeonyesha dhamira ya Tanzania katika kuendeleza miundombinu ya michezo inayokidhi viwango vya kimataifa. Wajumbe hao wametembelea uwanja huo wakati Afrika Mashariki ikiendelea na maandalizi ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yaani AFCON 2027 yatakayofanyika kuanzia Juni 19 hadi Julai 18, 2027 kwa ushirikiano wa Tanzania, Kenya na Uganda. Naam, taarifa hiyo inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa habari za michezo medani za kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Karibu katika habari za michezo kimataifa. Klabu ya soka ya Tottenham Hotspur ya nchini Uingereza wametangaza rasmi kumfuta kazi kocha wao mkuu Thomas Frank baada ya miezi 8 tu tangu kujiunga na klabu hiyo. Uamuzi huo umetangazwa rasmi na klabu siku ya leo kufuatia mfululizo wa matokeo mabaya kwenye ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ikiwa ni baada ya kipigo cha mabao 2-1 kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Newcastle United usiku wa jana. Frank, raia wa Denmark mwenye umri wa miaka 52, alijiunga na Spurs mwezi Juni mwaka jana kwa mkataba wa miaka 3 akichukua nafasi ya kocha raia wa Austria Ange Postecoglou. Tottenham sasa wako nafasi ya 16 kwenye jedwali la ligi, alama 5 juu ya mstari wa hatari wa kushuka daraja, na hawajashinda mchezo wowote wa ligi katika michezo 8 iliyopita licha ya kufuzu hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika taarifa yao, uongozi wa klabu ulisema wamekuwa wakimpa Frank muda na ushirikiano wa kutosha tangu mwanzo, lakini matokeo na utendaji wa timu yamefanya bodi ya klabu kuhitimisha kuwa mabadiliko ni muhimu kwa wakati huu wa msimu. Walimshukuru kwa bidii yake bila kukata tamaa na kumtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Tottenham Hotspur. Spurs ni mabingwa wa ligi ya Europa, sasa inaanza mchakato wa kutafuta kocha mpya, huku majina ya makocha kama Roberto De Zerbi na Ruben Amorim yakitajwa kumrithi Thomas Frank. Mchezo unaofuata wa Tottenham Hotspur katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza ni dhidi ya mahasimu wao wa jiji la London, Arsenal the Gunners, ambao ni vinara wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Kenny Malila, Channel 10 Michezo Kimataifa.
Asante Kenny Malila kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa. Na kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye chumba chetu cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Eden Bahati, golikipa wa kisasa wa mpira. Nirejeshe matangazo hayo kwake Pauline Mvungi kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo.